Sio matapeli, lakini na sisi Mungu ametubariki, si ndio? Tayari tuko na zaidi ya 200,000 hapa, kwanza tutoe hiyo. Halafu on Wednesday Reverend Cornelius ukuje ofisi yangu uchukue 1 million kutoka kwa hao viongozi. Hiyo tumemaliza, si ndio? Na nyinyi kwa sababu najua mnaamini Mwenyezi Mungu, maandiko inasema msiruhusu mikono ambayo imemwaga damu na kunyanyasa wananchi kujenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Nataka niwahakikishie hapa, pesa za hawa viongozi ambao wametoa hapa, babu hajadhulumu mtu mahali. Karibu tu kwa pole pole. Mheshimiwa Orengo, hakuna mali ya mtu ameiba. Pesa zetu tukiwapatia ni safi, na tunataka uwepo wa Mwenyezi Mungu uweze kushuka juu ya haya madhabahu. So hiyo 1.2 tumemaliza. Asante. Haya, tuko hapa na ndugu yetu Edwin Ng'ong'a. Unataka kusema jambo ama utasalimia tu? Asimama tu usalimie Edwin Ng'ong'a wakuone. Huyu amekuwa mwandani wa karibu wa Mheshimiwa Raila Odinga kwa miaka mingi na anatukumbusha kila siku msimamo wa baba. Tuko na ndugu yangu hapa ambaye ni former MCA wa Kiile, anaitwa Elias Otieno. Wacha wasalimie dakika moja tafadhali.
Na Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nataka kusema vile Seneta Sifuna anasema, mimi ni Sifuna, mimi ni Amadi. Mnakumbuka Amadi ng'ombe ya grade? Ng'ombe ya grade. Sasa tumerudi na tuko hapa. Sisi ni watu wala ambaye tunasimama na wananchi, tunataka kulinda wananchi, sio tunalinda tumbo yetu. Hawa wanasema wanalinda ground, lakini sisi tunalinda watu gani? Wananchi, si ni sawa? Kwa haya machache, nyinyi wananchi musiende kwa two term, tuiwe watu wa one, one, one. Asanteni sana.
Haya, nataka waheshimiwa wafuatao kwa sababu ya muda tutaenda haraka. Tafadhali mje tu nyinyi wote. Mheshimiwa Cecilia Ayot ambaye alikuwa MCA kule Laini Saba. Haya. Mheshimiwa David Okello yuko wapi? David Okello. Mheshimiwa Pius Otieno, asante sana kwa kuja. Mheshimiwa Francis Ngesa yuko wapi? Mheshimiwa Mayunzu ako hapa na sisi. Haya, nimeacha nani former MCAs? Oh, Mheshimiwa Ayoi. Mheshimiwa Ayoi. Kwa kifupi tu ndio hii, tumia hii, tumia hii.
Bwana asifiwe. Asante. Sitaenda kwa mambo mengi. Viongozi wetu ambao walikuwa wamezuiwa wamefika kwa sababu wanatetea nyinyi. Ni nani anajua Gavana Orengo? Wakati baba ameibiwa kura kila wakati, Aggrey Orengo amesimama na baba Raila Amolo Odinga kila wakati. Kwa hivyo mahali yako hapo ndio mwananchi yuko. Yeye hataki kujua mtu mwingine, anajali mwananchi wa kawaida. Tumewekewa vizuizi mingi, ati Sifuna ambaye amechaguliwa Nairobi asiingie hapa. Nyinyi mtakubali Sifuna akose kuingia hapa? Mtakubali Osotsi ambaye niliwaambia kutoka jana anakuja akose kuja hapa? Bana vitu barusha Osotsi amuri kuiza. Ngapi wanasema Osotsi oye? Sifuna oye! Babu Owino oye! Hiyo ndio Clarion. Na tunataka kusonga tuende hiyo njia. Mungu akipenda tutawaeleza ukweli. Na ukweli ni kwamba pesa inabebwa na magunia. Kila mahali wanatupa, lakini sisi tutasimama na nyinyi. Lazima tuwaonyeshe mwelekeo. Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Owino. Kuna kijana yetu hapa anaitwa Dadi. Dadi, kwa kifupi tu tutazungumza kule nje.
Bwana asifiwe. Mimi ndio dadi na mimi ndio komanda. Si walisema wageni hawezi ingia. Mimi ndio youth leader Dagoretti North na mimi ndio coordinator Nairobi County, na lazima viongozi wetu wangeingia. Asanteni, tutaongea huko nje.
Asante Mheshimiwa Dadi kwa kazi nzuri, kwa kulinda wananchi, kwa kulinda chama. Sasa nataka niwatambulishe waliokuwa wabunge hapa Nairobi. Tuko na mzee mzima anaitwa Ruben Ndolo. Yuko hapa. Ruben Ndolo, ichohese kosaida kandala kene kulosie nje. Asante sana.
Haya, Bwana asifiwe. Abana befe mlembe mrembe handi. Unajua, mimi sitasema mengi hapa leo kwa sababu Reverend ni kijana wa huko nyumbani kwetu, na yeye tumefanya naye mambo mengi sana Simiyu wakati mimi nilikuwa huko, na yeye wakati tunaanzisha ODM, yeye ndio alituombea hiyo siku, na kijana wangu mwingine yuko huko Bungoma sasa anaitwa Majembe, wao ndio walituombea. Kwa hiyo Bwana Mungu, Bwana Reverend, Mungu afanye miujiza. Hawa vijana vile amewaambia saa hizi mimi ni president wa Commonwealth nzima, na ndio sababu nakuja kuchunga hawa vijana. Hakuna mchezo, tumetoka safari na wao, mimi najua hawataleta mchezo, na Mungu vile nimesema atafanya miujiza. Ikiwa tulipeleka huyu president sasa yuko na Simiyu na sasa yeye ni president, kwana huyu kijana hawezi kuwa president ama Orengo hawezi kuwa president? Au huyu, unajua huyu hata juzi nimemtuma, unajua nyanyangu anatoka Bunyore, anajua hata juzi nimemtuma pesa akaenda kusaidia anti yangu amekufa huko. Mimi ni chuma, nasikia tutapelekana hii dunia, hatutarudi nyuma, na nimewaambia wakirudi nyuma wataona cha moto. Mungu awabariki, asante. Huko nyuma, huko nje ndio tutapiga siasa. Mnasikia? Lelo ni lelo, abalanga mkamba ni ubei.
Asante sana. Kama umekuwa former MCA na nimekusahau, ninakutambua ndugu yangu. Tafadhali kwa sababu ya muda na nitakupa nafasi kule nje. Nataka nimuite MCA wa Kilimani ambaye pia ni kiongozi wetu kwenye bunge la Nairobi, Mheshimiwa Moses Ogeto.
Reverend Kanisa, Excellency the Governor of Siaya, Deputy Party Leader, Secretary General ya chama ya ODM na wabunge wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Reverend, tunakushukuru sana. Tunajua wewe umetishiwa, lakini hata sisi walifunga barabara wakichoma tire, tukawaambia lazima tufike. Ati shida yao ati ni Sifuna na Gavana James Orengo, ati wao wataki waombe. Wao si ni Wakristo? Si wao ni Wakristo? Si wako na haki ya kuongea kila mahali? Vile amesema mimi ni MCA ya Kilimani, katibu mkuu mimi ni chairman hapa ya ODM. Na tena mimi ndio kiranja walio wengi katika bunge ya Nairobi. Vile umeona kanisa imefurahi, Reverend, pole, sikurudi tena. Tulikuja ukatupea, ukatuombea, pole. Naomba msamaha unisamehe.
Na unishikilie mkono uendelee kuniombea. Hapa tuko na vijana na tuko na unajua katibu mkuu hapa, ukiangalia tena iko range. Iko chairman ya Kabiro hapa. Chairman ya Kabiro ndio ule wa chama ya ODM. Chairlady? Chairlady. Youth leader. Katibu mkuu wa wote ni wa ODM. Youth leader. Sasa mimi siwezi ongea siasa mingi, lakini ayawi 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 ayawi. Asanteni sana.
Thank you. Haya. Mumefurahi kuona wageni? Mnataka kuwajua vizuri, si ndio? Haya, tuko na ndugu yetu kutoka kule.
Kiswahili buli abundi yes. Mimi nina furaha sana kufika hapa siku ya leo. Nimesikia maombezi ya Reverend Simiyu, tunakushukuru sana. Vile umesema we will ride the storm. Mimi nikisimama hapa nikushukuru viongozi wote ambao wamekuwa wako hapa. Mimi nimechaguliwa kwa chama cha ODM. Nikisimama hapa mimi ni mwanafunzi wa Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga alituambia usione gharika, you should not see a storm and cow like a coward. Sisi sio waoga, sisi ni wananchi watukufu, tutatetea shughuli zenu, tutatetea haja zenu mpaka mara ya mwisho. Nikiwa hapa siku ya leo, najua wazazi wengi wako hapa wanao shughuli, wanateseka kupeleka watoto wao shuleni. Na kila siku tunaambiwa sijui uchumi imeboreka, sijui shule ni bure, elimu ni bure. Tunaomba kanisa waombee wao waongo, shetani ashindwe. Asante sana.
Haya, mumesikia sauti ya Busia, si ndio? Tunataka tuteremke mpaka eneo la Kisii. Kwanza nipeane pole za Mheshimiwa Anthony Kibagendi, mbunge wa Kitutu Chache South, ambaye alikuwa aje na sisi lakini amechelewa kidogo. Nataka niwaitie mbunge wa Kitutu Masaba, anaitwa Mheshimiwa Clive Gisairo. Njoo usalimie hawa wa ndugu zetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.